Mashabiki wa Young Africans, either upo mashariki, magharibi, kaskazini na hata kusini mwa dunia, basi mimi nikwambie habari njema imetoka na iwe kwa ajili yako. Ni kuhusiana na mchezaji CLEMENT MZIZE ambaye amekuwa akisumbuliwa na majeruhi kwa muda mrefu hivi sasa. Ukweli ni kwamba CLEMENT MZIZE, taarifa mpya zilizotoka ni kwamba amekwisha kuanza mazoezi mepesi na huenda mwezi ujao, mwezi Februari, CLEMENT MZIZE akarejea dimbani na yale mambo yake ambayo mashabiki wa Young Africans walikuwa wametamani au wamemisi kuyaona yakaonekana kama kawaida. Kwa hiyo kama Young Africans watafanikiwa kutinga hatua ya robo finali, inawezekana pia mashabiki wa Young Africans wakamwona CLEMENT MZIZE kwa ubora zaidi katika mechi za kimataifa, kwa sababu ukiangalia mpaka hivi sasa ila hata kwenye makundi pia, kwa sababu ukiangalia mwezi Februari pia bado mechi za makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo inawezekana pia mashabiki wa Young Africans wakaanza kumuona MZIZE CLEMENT kuanzia hicho kipindi. Na nikwambie tu kwamba CLEMENT MZIZE ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa ndani ya Young Africans, na ukumbuke huyu ametoka kutua kiatu cha bao bora la msimu kwa msimu uliopita wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana 2024 2025, na sasa tupo 2025 2026. Unaona msimu bora kabisa. Sasa kurejea kwa CLEMENT MZIZE itakuwa ni chachu mpya katika kikosi cha Young Africans, kwa sababu CLEMENT MZIZE anakuja kuongeza nguvu upande wa winga wa kulia hata kushoto, ambao pia anaweza kucheza, lakini vile vile kocha anaweza kumtumia kama mshambuliaji pale katikati, kwa maana anakuja kuongeza options kwa kocha Pedro ndani ya Young Africans kuamua aanze kumtumia nani. Kumbuka pia pale katikati pia kwa hivyo sasa yupo Depu, yupo pia Prince Mpumelelo Dube. Sasa nani atokee kushoto, nani atokee pembeni, kwa sababu wote, nani akae katikati, kwa sababu wote hao wanaoweza kucheza hizo nafasi. Kucheza Dube anaweza kucheza kama winga kutokea pembeni, lakini vile vile Depu anaweza kucheza kama winga kutokea pembeni. Hali kadhalika huyu CLEMENT MZIZE naye pia anaweza kucheza kama winga kutokea pembeni, na wote watatu wanao uwezo pia wa kucheza katikati kama namba 9 kwa maana ya namba 9. Kwa hiyo kocha Pedro anakuja kupata options, machaguo mengi kwenye kikosi kama CLEMENT MZIZE atarejea katika utimamu wake. Kwa hiyo naamini hizo ni habari njema kwa Young Africans na mashabiki wake, basi ziwafikie popote pale mlipo. Ni kitu gani ambacho umekimiss kutoka kwa CLEMENT MZIZE? Niambie hapo na mambo yatakwenda bam bam, mambo yatakwenda vizuri zaidi. Kumbuka kwamba lengo langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata habari za kimichezo na burudani kwa wakati mwafaka.